Aliongoza kikosi cha 20 cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania TPDF, kikosi ambacho kilimkabili Nduli Idi Amini mwaka 1978 baada ya kuvamia na kukalia ardhi ya Tanzania. Jenerali David Bugozi Musuguri amefariki dunia. Jenerali Musuguri amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 104 wakati akipatiwa matibabu mjini Mwanza. Jenerali huyu ambaye wakati wa vita ya Kagera alipata jina la utani Jenerali Mutukula, kamanda mwenye uso wa chuma, aliongoza vikosi vyake kwa mafanikio katika vita vya Simba Hills, Masaka na Lukaya hadi alipomfurusha Nduli Amini ambaye kwa namna ya ajabu alikuwa mwanafunzi wake wakati Musuguri akiwa mwalimu wa chuo cha kijeshi cha kambi ya Kahawa Nairobi, Kenya wakati wa ukoloni. Mwanzoni mwa Novemba 1980, Musuguri aliteuliwa kuwa mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na kustaafu Agosti 31 mwaka 1988. Baada ya kustaafu kwake, Musuguri alihamia Butiama. Moja ya vitu ambavyo ameshawahi kuzungumza na kukumbukwa ni ubaya wa vita. Kwa maneno yake mwenyewe alikaririwa akisema kwamba nimejivunia kushiriki katika kumfukuza Idi Amin Dada hadi Saudi Arabia ambako alitafuta hifadhi, lakini naweza kukuhakikishieni hakuna vita nzuri. Vita inamaanisha kuua. Aidha, Jenerali Musuguri ndiye mwanzilishi wa eneo maarufu lililopo jijini Dar es Salaam ilijulikanalo kama Mbezi kwa Musuguri, ambapo aliishi wakati akiwa mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Tanzania. Kwa mujibu taarifa zilizopo mtandaoni, Jenerali mstaafu David Bugozi Warioba Musuguri alizaliwa Januari 4, 1920 katika kijiji cha Kumuruti, Masaba. Sasa sehemu hiyo inajulikana kama Nyasirondi, akiwa mtoto wa tatu katika familia ya mzee Musuguri wa Nzago. Alipozaliwa aliitwa jina la Warioba, ikiwa ni ishara kwamba alizaliwa asubuhi wakati jua linachomoza. Baba yake mkubwa Mgendi wa Nzago alimuita jina la Bugingo. Akiwa na umri wa miaka 5, mzee Musuguri Nzago alihamia kijiji cha Butiama, wakati huo paliitwa Kiaro. Jenerali mstaafu David Bugozi Warioba Musuguri alikuwa mtoto wa tatu kuzaliwa katika tumbo la mama yake Wakuru wa Kibumbiko. Bibi mzaa mama yake pia alikuwa anaitwa Wakuru wa Kigeso. Jina la Wakuru ni jina kubwa sana katika ukoo huu wa Jenerali Musuguri. Musuguri wa Nzago alioa wanawake 6. Alikuwa mfugaji wa ng'ombe na mbuzi na alikuwa stadi kulinda mifugo yake, kwani yeye na wachungaji wenzie waliwahi kwenda kuwinda simba na waliwaua simba 18. Enzi hizo wanyamapori walikuwa wapo mapori ya karibu maeneo ya Bisarie, Ikizu na Buhemba. Akiwa kijana mdogo hakubahatika kwenda shule. Muda mwingi alikuwa akichunga ng'ombe na mbuzi wa baba yake, kwa kuwa alikuwa mtoto wa kiume pekee hapo kwao, wengine walikuwa wasichana. Jenerali Musuguri kwa maisha yake ya kazi amejulikana pia kwa jina la Bugozi. Jina hili alijiita mwenyewe kutokana na uwezo wake wa kupigana katika mieleka inayojulikana kwa Kizanaki kama Erigori. Wakati huo Erigori lilifanyika eneo ambalo lilipata umaarufu kwa kuitwa jina lake hilo. Imeelezwa katika mitandao kwamba Jenerali Musuguri aliingia jeshini katika mazingira tata. Mwenyewe anasimulia kwamba kati ya mwaka 1972 na 1973 katika sehemu ya kilima cha Mutuzu, Butiama, kuna mama aliuawa kutokana na sababu za kishirikina. Polisi walifika hapo kijijini na kuwakamata vijana ili wasaidie kubeba mwili wa marehemu kuupeleka Musoma kwa ajili ya uchunguzi. Wakati wakisubiri kwenda Musoma, waliwekwa rumande kwenye boma la Chifu Edward Wenzagi Nyerere. Lakini usiku kabla ya safari hiyo, kijana Warioba Musuguri akiwa na umri wa miaka 22 na vijana wengine walitoroka na kwenda Musoma. Huko walijiandikisha kujiunga katika jeshi la KR, na mwaka 1942 Musuguri alijiunga na King's African Rifle KR akianza kama askari wa kawaida. Akiwa jeshini ndiko alikopata elimu ya kusoma na kuandika, na akaweza kujiendeleza hata kufanya kozi mbalimbali za kijeshi katika nchi za Canada na China. Akiwa KR alipigana vita kuu ya pili ya dunia ambayo ilimwezesha kupigana katika uwanja wa vita katika nchi nyingi zikiwemo India, Burma, Seychelles, Canada mpaka Japani ambako ndiko alikojeruhiwa kwa risasi kwenye paja.
Jenerali Musuguri pia alipigana vita vya Mau Mau nchini Kenya baada ya vita kuu ya pili ya dunia akiwa na jeshi la KR. Mwaka 1957 aliongoza kikosi cha wanajeshi wa KR kutoka Afrika Mashariki kwenda London, Uingereza kwenye gwaride la Malkia wa Uingereza. Alipeleka historia ya KR katika Afrika Mashariki na yeye ndiye aliyemkabidhi historia hiyo Malkia Elizabeth wa Pili. Juni 11, 1957 katika kasri la mfalme la Buckingham, wakati huo akiwa na cheo cha Warrant Officer Platoon Commander WOPC, na alikuwa Mwafrika wa kwanza kuonana na kupeana mkono na Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza kutoka katika vikosi vya Kiingereza. Jenerali mstaafu Musuguri alipitia vyeo vyote vya kijeshi kuanzia private mpaka full general, akiwa Mtanzania wa kwanza kupata cheo hicho cha full general. Aliendelea kufanya kazi ya jeshi kwa weledi na ujasiri hadi alipoteuliwa kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF kwa mtiririko wa ma-CDF wa JWTZ. Jenerali Musuguri alikuwa ni watatu. Baada ya kustaafu, Jenerali mstaafu David Bugozi Warioba Musuguri akiwa kijijini kwake alichaguliwa kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Butiama mwaka 1990 hadi mwaka 1991. Mungu aiweke mahali pema roho ya shujaa huyo Jenerali Musuguri.